Habari zenu wanahabari, habari zenu wa Tanzania mnaotufuatilia kwenye Azam TV na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube channel ya Yanga. Niwasalimie kwa jina la Young Africans, makombe yaendelee. Hizi ndio salamu ambazo tutakuwa wananchi tunasalimiana. Na kusalimu kwa jina la Young Africans, makombe yaendelee. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine ambayo mmeendelea wanahabari kutuunga mkono. Amezungumza mwenzangu hapa na nadhani kwa namna ambavyo mmeisupport club hii, mmesupport mchezo wa mpira wa miguu, mmesupport press conference zetu nyingi. Kuna haja ya kufanya media day na watu wa Yanga tena, kwa maana management na uongozi wa Yanga na nyinyi waandishi, kuwashukuru. Na nadhani tukirudi Arusha tutaandaa jambo baina ya waandishi wa habari za michezo Tanzania, hata kama dina au lunch, tuwashukuru wa watu wamefanya kazi kubwa sana. Wakati ule tunafanya press za back to back, wako tudhihaki. Mimi niliitwa Haji Mapress, lakini hawakujua target yangu maskini, wala hawakujua target yetu. Taasisi inahitaji kusemwa na kurudiwa na kuimbwa habari zake, yani kila wakati. Kwangu mimi hiyo ina faida kubwa sana. Nikiwa na jambo au Yanga ina jambo, tunaita press, tunalisema, hatukai nalo. Imesaidia vitu vikubwa viwili. Zile simu sasa za wanahabari kutaka kujua hiki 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 zimepungua sana, kwa sababu taarifa hatukai nazo. Yaani hakuna maswali kuhusu mchezaji anaumwa, Yanga inasafiri saa ngapi, tayari taarifa mnaitwa, mnaambiwa official, mnaondoka na content. Lakini inasaidia kumarket. Wengi wanadhani ukishakuwa msemaji wa Yanga, we kazi yako ni kukaa kutoa taarifa basi. Lazima tu market klabu yetu, na kwenye marketing haina ukomo. Makampuni makubwa mnayafahamu nyinyi, makubwa duniani yanaweka pesa nyingi sana kwenye eneo la marketing na tayari yanajulikana. Labda ni mfano iPhone. iPhone ndio super brand duniani, lakini kwa mujibu wao wenyewe mwaka huu peke yake katika faida waliopata 45% wameipeleka kwenye eneo la kumarket bidhaa yao ya faida. iPhone ndio super brand namba moja, brand zote ya kwanza ni iPhone, lakini bado wanaendelea kumarket. Nike, sio Adidas, nani, wote wanaendelea kuendelea kumarket na wanaingia matangazo. Sisi tunafanya kumarket na imetusaidia. Tumejaza viwanja sana kwa sababu timu yetu inatajwa sana, imeimbwa sana, mmeiandika sana, mmeitangaza sana. Hata sherehe ya juzi ni kwa sababu tumeimba sana, tumesema sana. Ndio namna ya kumarket. Si rahisi mtu ambaye kwa maksudi au kwa uelewa wake wa kawaida akaelewa tunachokifanya. Ndio kazi ambayo tulifanya mimi na mwenzangu Hassan kuwepo hapa kuizungumza Yanga na kuimarket Yanga. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, tutaangalia tuone tunafanyaje angalau kuwapa asante zetu kwa msimu huu kwa kazi kubwa mliofanya kusaidia kumarket club hii na kumarket mpira. Leo tuna machache, lakini miongoni mwa machache Ni shukrani. Tumemaliza msimu wa ligi kuu kwa maana ya kukabidhiwa kombe, ingawa rasmi tunamalizika kesho kwa salama. So far tumecheza mechi 29, tumedraw mechi tatu, tumedraw mechi 7, tumeshinda mechi 22. Record nzuri mpaka sasa hivi bado hajapoteza mechi, ingawa ligi haijaisha na tunajua kesho tuna kipute, lakini alhamdulillah malengo yametimia, tumeshinda kikombe. Na nilitoa shukrani nyingi hapa wiki chache zilizopita kwa wale waliofanikisha mafanikio haya, lakini leo shukrani ziende rasmi kwa washabiki wa mpira wa klabu ya Yanga. Wametupa heshima kubwa kupita kiasi. Nilikuwepo Mbeya wakati timu inatua. Jiji la Mbeya lilikuwa halifai. Jiji lile halifai. Mapokezi yale sijawahi kuona kweli. Yanga mwaka amepata mapokezi makubwa maeneo yote tuloenda, lakini Mbeya walifunika. Mbeya walifunika. Sasa baada ya mapokezi yale nikawaambia watu wa Dar es Salaam, jamani, Yanga makao makuu yake kwa Dar es Salaam. Tunakuja Jumapili. Tumeshatamba, tunataka kwenda kuwafundisha wenzetu namna ya kushangilia ubingwa. Na nyie wakazi wa mji huo ndio makao makuu ya Yanga ilipo. Mbeya washawafunika mikoa mingine, mtakubali kufunikwa na mkoa wa Mbeya? Jibu likapatikana Jumapili. Haijawahi kutokea. Mimi nimehudhuria matukio mengi makubwa yaliyohusisha misongamano na idadi ya watu, lakini kwangu mimi ile tukio la juzi ndio tukio lilohusisha idadi kubwa ya watu pengine kuliko msongamano wote ule, kwa maana ya mapokezi, kwa maana ya vifaa, kwa maana na itifaki nyingine. Juzi ilikuwa ni balaa. Tumetoka airport around saa 5:30, saa 6, tunafika makao saa ngapi? 10 kasoro. Nimekaa kwenye gari, yani sasa unatoka tu zako labda Morogoro hivi, mtu kutoka airport hajafika bado Kaunda, wewe mtu wa Morogoro unakuja Dar es Salaam unawahi, unamkuta. Wana Yanga juzi walituheshimisha sana. Wameiheshimisha Yanga, wameuheshimisha mpira wa miguu. Yaani tafsiri ni kwamba mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa na kufuatiliwa zaidi Tanzania kuliko jambo lolote. Ndio tafsiri ya juzi. Hakuna tafsiri nyingine yote. Na hawakuheshimisha tu mpira wa miguu kwa maana ya mpira wenyewe, lakini wameheshimisha nchi kwenye bara zima la Afrika na baadhi ya nchi duniani. Tumeona mitandao mingi ya nchi nyingi za Kiafrika ikiduwazwa na paredi ya juzi. Nitumie neno kuduwazwa. Kila mtu anashangaa, da, da. Ahli wanafanya parade, Raja wamefanya parade, Mamelodi wamefanya parade, lakini parade ya Yanga ilikuwa funika bovu. Afrika nzima msimu hakuna parade kubwa ya kifootball iliyozidi Young Africans Jumapili, haipo. Hata ni heshima sio kwa Yanga tu, lakini na kwa nchi. Na kwa nchi, TFF, bodi ya ligi, NBC. Juzi juzi nilikuwa nawaambia wenzangu kwenye management, jamani, maana mnavutana kidogo, tunashauriana, jamani, kombe la bodi ya ligi wao ndio na TFF, twende wapi? Kwani tusichukulie kwa Mkapa? Wengine jamani, twendeni tukachukulie wapi? Kaambia raha ya kutoka na kombe Mbeya kuja nalo hapa Dar es Salaam itasahaulika, hii itakuwa kijani na njano.
We made it. We made it, alhamdulillah. Nyomi lile kama tungekabidhiwa kombe pale kwa Mkapa, sawa, watu wangetoka nalo na maandamano, lakini ile hamasa iliyofanyika ya kutoka nalo mkoani kuja nalo hapa was amazing. Katika moja ya siku ambazo sitazisahau katika maisha yangu ni mapokezi ya juzi. Yalikuwa mapokezi makubwa sana kusema kweli. Wanayanga, salute kwenu, heshima kubwa. NBC ambao ni wameweka pesa, wameona value ya wao kudhamini ligi, wameona ile value kama main sponsor wa ligi. SportPesa kuweka pesa Young Africans, wameona value yao, majezi kote. Hongereni sana wanayanga, hongereni sana wananchi. Na hapa kipekee tumpongeze sana mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Mimi nimekaa katika medani za kifootball muda kidogo, na najua na nyinyi mnajua nimeshakaa na viongozi wengi. Miongoni mwa wenye viti wenye busara, hikma na fikra pana ni Dr. Mshindo Msolla. Ana uelewa wa football katika level ambayo si wenye viti wengi wanayo, kwa sababu ya historia yake na mchezo huu murua kabisa, na ana ukomavu wa kifikra na anajua majukumu yake. Yeye na kamati yake ya utendaji kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na Ghalib Said Mohamed pamoja na timu yake ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, hawa kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuwapa furaha wananchi. Juzi kuna mmoja bana, mbona Dr. Msolla sijamuona kwenye basi la wazi? Nyie duniani mshawahi kumuona rais gani wa taasisi wa klabu au mwenyekiti wa klabu naye kwenye basi la wazi? Mnataka baadaye maana angepanda mule wakisema hii Yanga wamefanya kituko hii, wameweka mwenyekiti mule. Halafu nyinyi bahati mbaya wengi hamkuwemo kwenye basi. Labda watu wa Azam kama partners wetu walipanda kurekodi ya matukio kama walipanda mule ndani, basi ile na gorofa ujue. Ile sasa nyinyi mnaona pale wa juu, mule chini mtipwe wa wachezaji. Mimi nimetoka hoi. Kuja mchezaji kavua shati akupiga ngumi kwa furaha, huyu akuzomea, huyu akushangilia, huyu. Watu wana vibe mule ndani, ukamweke Dr. Msolla mule. Mnataka mtucheke baadaye, sio? Hatuwezi kufanya kosa hilo. Tunajua nini tunachokifanya. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa na kamati yake ya utendaji, wanakaribia kumaliza muda wao, lakini tutawashukuru zaidi wakati wa mkutano mkuu. Lakini waombe wana Yanga, Dr. Msolla anahitaji zaidi ya heshima ambayo tunataka kumpa. Yaani tutafute namna ya anapoondoka madarakani aone kwamba nilichokifanya katika miaka yangu ya uongozi kina recognition kutoka kwa klabu hii, na ndicho tunachokitarajia. Anamaliza muda wake na kamati yake wakiwa wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ubingwa wa ligi kuu. Mungu akiwajalia wanaenda kumaliza unbeaten. Mungu akiwajalia wanaenda kushinda FA. Unataka nini? Hongereni sana Dr. Msolla na timu yako nzima, kamati ya utendaji. Lakini pia hapa tusiache kuwashukuru TFF na bodi ya ligi, wamejitahidi. Kusema kweli wamejitahidi sana. Ratiba mwaka huu, kwenye ratiba nyinyi mmekuwa mashahidi jamani. Viporo vile vilivyokuwa baadaye mtu ana viporo 9 na viporo 8. TFF safari hii wamejitahidi sana na bodi wanastahili pongezi. Malalamiko yamekuwa machache. Yako malalamiko katika eneo la Referees na nini, lakini naamini bado ataboresha. Unajua huwezi kupata kitu chote kikawa kimekaa vizuri. Sisi tunachoomba waboreshe eneo la waamuzi kwa msimu ujao. Bado kuna changamoto sana msimu huu, lakini angalau kadri miaka inavyozidi kwenda zile uboreshaji kwenye eneo la referees lina na nimeona pia serikali imepanga kuboresha viwanja, si ndio? Nimesikia msimu huu viwanja 10, vitano. Viwanja vitano ni jambo jema sana, jambo jema sana kusema kweli. Ili ligi iwe nzuri lazima iwe na viwanja vizuri. Lakini hapa mimi nina changamoto kidogo. Nimeambiwa vitatengenezwa kwa nyasi bandia. It's fine. Lakini serikali labda yenyewe ikae na wataalamu ione, sababu tunaambiwa wakati mwingine viwanja vya nyasi bandia vinasababisha majeraha sana kwa wachezaji wetu. Sasa tunaweza tukawa tunaboresha viwanja kwa nia njema, lakini upande mwingine vinawaletea tabu wachezaji. Nakumbuka kuna mashindano makubwa ya kidunia, nadhani ya under 20 au under 17, miaka michache nyuma, FIFA walikataa ile nchi mwenyeji kutumia viwanja vya nyasi bandia. Wanasema hivi viwanja ni maalum kwa ajili ya academies na nini. Kwa alafu nadhani kuvitengeneza ni gharama, kuvimaintain ni rahisi. Lakini hivi kwa mfano katika mji kama wa Mbeya, Green City kama ile, unahitaji kweli kiwanja cha nyasi bandia? Najua nia ya serikali nzuri, lakini waende mbali zaidi. Mji kama Mbeya, Arusha, Sheikh Amri Abeid, unahitaji nyasi bandia? Pale kila kitu kinaota. Waangalie viwanja vya nyasi bandia vina changamoto yake kwa wachezaji, ingawa nia ya serikali ni njema na uzuri wa serikali zetu ni sikivu hizi, wataangalia namna ya kuweka sawa kwa nia njema ya kufanya ligi yetu ichezewe katika viwanja bora zaidi. Na hapa katika ushauri pia ningewashauri hata wenzetu wa TFF. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi ya FA finali kote duniani. Hii leo nairudia mara ya pili. Fainali ya FA huwa haiwi mechi ya mwisho ya msimu. Mechi ya mwisho ya msimu ni zile za ligi ambazo tunacheza kesho. Msimu haufungwi kwa fainali ya FA. Ni mara chache utakuta msimu unafungwa kwa final ya FA. Na sisi tuwe kama wenzetu. Fainali za FA mara nyingi zinafanyika mfano kama Jumamosi, Jumatano mnaenda kumaliza ligi, au Jumamosi ijayo mnaenda kumaliza ligi. Ligi inamalizika kwenye ligi yenyewe, yani msimu. Ni ushauri waangalie mwakani namna ya kuifanya. Kwa mfano kesho tungemaliza mechi ya Alhamisi, wachezaji wanaanza malikizo, lakini bado sasa una mechi nyingine ya FA ambayo fainali yake ingeweza kufanyika katika wiki moja, wiki mbili kabla ligi kuisha. Najua kwa sababu ya mazingira ya COVID tuliopambana nayo miaka hii miwili mitatu, labda hiyo iliwapa changamoto katika kuishape ratiba yao, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika msimu ujao. COVID duniani imekwenda, haipo. Kwa hiyo siamini kama tena kutakuwa na sababu nyingine ya mabadiliko ya kiratiba. Lakini tusiache kuwashukuru jeshi la polisi. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa. Mbeya nimeona vurugu yake. Dar es Salaam hapa wale polisi, kuna wakati tunapita pale Vingunguti nikaona kikundi cha polisi, maskini ya Mungu kimekaa kama sita pembeni, hawana la kufanya. Lile nyomi utawazuia vipi? Lakini wanayanga nao wakaonyesha ustaarabu, hakuwa na matukio ya uhalifu. Lakini polisi walisaidia sana kuongoza ulinzi ule. Wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege hususan airport ya Dar es Salaam, tunashukuru management ya uwanja kwa kuruhusu parade ile kuanzia pale, kuruhusu watu wetu wa kamera kuingia ndani. Lakini tuwashukuru sana kikosi cha zimamoto. Heshima waliotupa ikija kufanywa bado Yanga ndio itakuwa wa kwanza. Najua baadaye zitafanyika nyingi hizi, ingawa kuanzia 2030, kwa sababu kwa maana kikombe hapa katikati hatukiachiki mpaka 2030 kwenda mbele. I promise. I promise. Mtaniona kama mchawi leo nasema, lakini nakwambia Mipango ya Yanga ilivyo hii, nakwambieni mimi kule silikuwepo, na mipango ya kule ilivyo, Yanga hawaachii kikombe hiki mpaka 2030. Transformation imeshakamilika hii. Wenzetu bado wanapiga dandana, huku kunafanyika kweli, huku hakuna chupli, huku. Huku kitu tunafanya transformation, tunakwenda, imepitishwa, mpango ni huu. Wakati wa uwekezaji mtaona hela inawekwa ba, watu wanaona na bango ile tulishika pale ba, na hela na account tunaandika 0156 17 22. Ndio. Huku hakuta uongo. Na hiyo ndio itakuwa tofauti sisi na wenzetu. Huku investment itafanya transformation ni proper. Na ndio maana hamkusikia mizengo, mwanachama huyu kapinga, huyu kakataa, kwenda mahakamani, sababu kitu kimefanyika kwa utaratibu. Kwa hiyo paredi za kwenye za water salute zitaendelea kufanywa na Yanga Afrika kwa miaka mingi ijayo. Nawaahidi, nikifa leo mnitumia maneno kama ushahidi. Nawaahidi, najua. Na hapa nazungumzia mipango ya club, sizungumzii chupi, mipango na mikakati endelevu. Yanga wana kitu wanaita rolling strategic plan. Rolling, unajua maana rolling? Endelevu. Yaani inaendelea ile. Lazima uwe kile kitu kwa kinaendelea. Huwezi kupanga mipango ya muda mfupi. Nilisema siku moja hapa mkanukuu vibaya wengine, narudia. Mimi kwa macho yangu, kwa uelewa wangu wa football ya nchi hii na nazijua vilabu, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Nakwambieni leo, shikeni maneno yangu haya. Mara bibi yangu alikuwa anasema nikifa wachunga mbuzi watakuja kunihadithia. Wachunga mbuzi mara nyingi hupenda kupeleka malisho yao pale makaburini. Sasa wakati wanapeleka malisho wanapiga story pale. Bwana Yanga kawa bingwa Afrika. Mimi lakini nimekufa, si nitakuwa nimesikia. Wachunga mbuzi kunihadithia Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe cha Afrika nchi hii. Sisemi mwaka huu au msimu ujao au wa 2024, lakini nakwambieni kwa mipango iliyopo Young Africans inakwenda kwa klabu ya kwanza. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans kirudi na kikombe cha Afrika. Halafu ni bahati tu mbaya hamujui wa Tanzania wengi. Yanga 1969 imekwenda kucheza na Asante Kotoko, imepigwa mechi patilo, mechi tatu Dar es Salaam, Kumasi, kwenda mpaka Addis Ababa, marudiano bila bila na Asante Kotoko. Refa akabidi shilingi rushwa. Wale wenzetu wana uzoefu wa mambo kurusha shilingi, yule mkaanza kushangilia shilingi iko juu. Yanga akakosa kuingia semi final. Even 1973, yani matukio yametokea mengi. Wanasema wenyewe wataalamu, kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975 mwisho 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakwenda kucheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico na combine za mabara na mabara mengine. Namba 10 anatoka Young Africans, Maulid Dilunga. Mabibi na mabwana, mlikuwa bado hamjazaliwa, na wale wabishi wabishi walikuwa hawajaja mjini, hawayajui haya. Sasa tunatoa elimu ili wapate kujua Yanga ni the biggest club. Big. Siku moja Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka zake safari zake za kimataifa Addis Ababa, na Yanga imetoka kucheza mechi ya kimataifa, si mashindano gani nadhani. Yanga na kama vile jinsi tulivyorudi, alafu baada ya nusu saa au kabla Mama Samia nayo amerudi pale, alafu alikuta ile nyomi. Sasa Mwalimu Nyerere naye akakutana na nyomi miaka hiyo, anaingia anaambia, watu wote mkuja kunipokea mie, ndio hotuba imewafurahisha sana nini ya OAU. Akaambia mwalimu, wao hawajaja kukupokea wewe, hao pokea wananchi. Wewe nenda saizi kalale Magogoni. Mwalimu huyo asema alhamdulillah. Ukubwa wa Yanga. Mzee Mangala Tabu kuna wakati alikuwa akikaa na tawala hivi Yanga hapo, anasema mwalimu rafiki yake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi very senior, mzee Tabu Mangala Tabu.
Anaambia mwalimu, unatawala nchi yako ya Tanzania, mimi natawala Yanga Afrika. Yanga ni serikali kama serikali nyingine tu, ila haina jeshi. Juzi tumeprove beyond reasonable doubt. Umma ule sio mchezo. Mtu anauliza, oh, kwa nini sasa jeshi la zimamoto lilifanya? We, ubingwa wa Yanga unadhani ni ubingwa wa kawaida? Ni ubingwa katika nafsi za Watanzania. Watu wanasema kwa nini wanapata salute, water salute? Ulitaka wapate nini? Ulitaka wapate nini? Bingwa halali imepatikana. Yanga imepanda ndege ya shirika la umma ATC. Wametupa heshima kubwa ATC, kubwa. Jeshi la zimamoto limetupa heshima tunaostahili. Sisi tuna mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa nini tustahili heshima hiyo? Jamaa akababa na leo ukienda, lakini usisahau kuwashukuru na wapinzani wetu walijipanga pale Msimbazi, hawakufanya fujo. Kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi sio shukuru, mimi sio mnafiki. Niwashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana? Huu ni utamaduni. Barabara hizi zilitengenezwa, mipango yake ipo miaka na miaka. Nyinyi wengi maskini ya Mungu, kwa nini swalaumu? Wengi mlikuwa mjazaliwa. Miaka na miaka Yanga ikitoka kucheza kwa Mkapa, zamani walikuwa wanakimbia na maandamano. Njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Wakitoka airport, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Hivi wewe watu wale kwa mfano, oh, unajua ingekuwa timu nyingine ingefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 ndio wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwa wanatakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale? Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport au Taifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani ili mradi na watu wajitie kujipongeza tu. Pongeze nini? Sina kazi hizo mimi. Naweza kupongeza watu wenye stahili kupongeza. Na wapongeza wananihusu nini?
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.